Matatizo gani?
Uje mimi ni mchungaji, eh?
Aha.
Na naona kama uko na matatizo sana.
Yule kijana nimesikia anakuwa pastor hapa.
Unasema.
Hii ni pastor.
Hii tauni bwana, najua bwana, lakini kama unajua neno watu katai.
Hii ni pastor hii.
Ah.
Neno watu katai.
Hii ni wale ni pastor hawa.
Lakini mimi naona hapa.
Wale mapasta bonoko kabisa.
Eh? Ujue na pia Mungu amenionyesha mimi niko na maji ya uzima. Hii maji venye unaiona hivi,
Ehe.
Kuna watu wakora kabisa
Eh.
hii imetoka Tanzania.
hapa wanakuja wanajaribu kuhubiri injili hapa.
Ngoja usishike utaichafua.
Lakini huyu huyu
Eh? Hii maji kitone tu ya hii maji
Aha.
huyu kabisa mmoja.
hii itakusaidia sana katika maisha yako.
Mhm.
Hii ni dawa ya mapenzi.
Mhm. Eti usiendelee pasta. Pasta. Dawa ya pasta, dawa ya
Habari zenu? Habari zenu?
nzuri.
Nini leo? Mko mnafanya nini?
Nimepata mchungaji ananiombea, niko na shida ya mapenzi kidogo.
Wewe ndio mchungaji? Nimekusikia sana area hii, nimekusikia sana.
Huyu ni pasta anaombeanga watu, juzi ameombea mwingine eti akapata bibi, eti hata hiyo mapenzi ya Ruth K enda alirudisha.
Wewe ni ule mtu, wewe ni pastor.
Huyu ndo Pastor Eligan.
Ninakuongelesha, wewe ni pastor?
Mimi ni pastor.
Wewe ni pastor.
Yeah.
Unashiriki kanisa gani? Kanisa yako ni gani?
PhD.
Ninajua kanisa PAG nazijua. Na pastor wa PAG anaitwa Wafula. Wewe unajua Wafula? Unajua shamba kwa mwenye anakuwa hapa nani? Wewe huyu pastor mlijiona lini?
Tumekutana na yeye hapa lakini nimekuwa tunamsikia sasa, nilikuwa najaribu pia, niko na shida kidogo.
Oh. Sasa mimi kama chief hatukatazi ibada kuendelea. Lakini wewe nimekusikia sana ya kwamba unatembea hapa, ya kwamba hii ni maji ya uzima. Hebu toe maji. Toe maji ya uzima. Hizi ni maji ya kuincha hii. Hizi ni kuincha.
Hii ni maji amesema inatoka Tanzania.
Hizi ni ile imetengenezwa hapa Kenya, maji ya kuincha hizi tunajua. Umetoa wapi maji? Kwa nini unaharibia kampuni majina ya kwamba ni pastor?
Ni mlevi na anapenda bangi.
Kwanza na hii suspender. Hebu toe koti.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Huyu mtu ni ule mtu anaweza kuwa pastor. Angalia. Huyu ni pastor.
Unajua ameweka koti ya kimchungu.
Hebu pendo. Suspender inakuanga nyuma ama inakuanga mbele? Wewe unaona namna gani? Mnanipea kazi ngumu sana kama hebu shika kitu. Sasa kwa sababu ya hiyo habari, hauna kanisa, haujulikani, kama chief sitakubali muendelee kunyanyasa watu katika hii barabara.
So chief,
Hatuwezi wacha wewe.
Sasa unajua chief, mimi nilikuwa naombewa.
Wewe na huyu. Haya, wewe ndio unatakana pale.
Mimi nilikuwa naombewa, niko na shida.
Sasa kama chief ninataka uende pale katika kwetu katika ofisi ya chief uandikishe statement, alafu utaenda na huyu, kwa sababu hata ana kanisa anasingizia ule nani anakujua, ule pastor anakujua, nikimpigia simu anakujua, unakuja tu kwa barabara kuibia watu.
Ehe. Ehe. Statement. Statement.
Hii ndio kazi chief anastahili kufanya.
Ni mlevi na anapenda
Ingia kwa gari.
Unajua bwana chief, mimi siwezi enda juu huyu mimi nilikuwa napita natoka kazi yangu.
bangi.
Unajua anacheka kwa nini?
Hali
Akasema niombee.
Hii ni maajabu.
Amesema kuombe, wewe hauna makosa,
Eh.
kuna chifu mwenye
hauna makosa wewe.
Ehe.
Chenye tunataka kwako ni kuenda ndio tushtaki huyu mwizi.
Sasa nitaendaje chief na mimi sina makosa? Umesema tu vizuri sina makosa. Nitaendaje na sina makosa?
Unabishana mkono wa serikali.
Bwana.
Ingia kwa gari.
kuna chifu sitamtia.
Ingia kwa gari.
Kuna chifu ni hali ya uchumi.
Wewe hauna makosa, wewe ingia tu, fungulie mwingine, fungulie ndani.
Kuna watoto.
Uko na watoto ambao wanakuja kuibia watu. Ingia ndani.
Kuna watoto wana
Ingia ndani. Weka watu hapa ndani. Chunga asitoke. Tumesumbukana sana, nimesumbukana sana na hii watu. Hii ni wale wachungaji ambao ni wakora. Eh? Huyu jamaa tukimwangalia namna gani, huyu jamaa si mzuri. Wewe ni ule mchungaji ambao nimekusikia sana. Nimekusikia sana, hakuna haja nikuachilie. Hakuna haja nikuachilie. Wewe wacha nikupeleke nikuweka tu ndani, alafu nifunge wewe. Wewe ni ule kijana nimekusikia, haukuwa kijana mzuri. Sasa wewe ninafunga wewe kama chief, siwezi waachilia wewe kabisa,
Ni mlevi na anapenda bangi.
Unajua anacheka kwa nini?
siwezi waachilia wewe. Kwa nini unakubali kuibia watu?
Hii ni maajabu.
hali ya uchumi bwana chifu.
Alafu kama chief mimi nikubali hapo naibia wananchi, si ndio? Sitakubali hivyo, mmeibia watu katika tauni sana. Kwa hiyo mapasta namna gani? Mapasta wakora kabisa.